Mtwara kuchele kuzuri kweli, na kuna mambo mazuri kweli, kunahitaji wawekezaji wengi.
Mtazamaji, nimesimama mbele yako kidete nikikuletea kipindi cha Kona ya Mkurugenzi, na leo nipo na mkurugenzi wa halmashauri ya Mtwara DC mkoani Mtwara, Erica Yegella, akieleza uzuri wa yaliyopo Mtwara.
Tishia hilo, na kwa upande wa wananchi tumeona sana sana tuboreshe maendeleo.
Waswahili wanasema chombo cha kuzama hakina usukani, lakini Mtwara vijijini usukani upo na umeshikiliwa vema na mkurugenzi huyu, na hapa anaanza kwa kusema.
Lakini pia tuna mbunge wa viti maalum wa Chama cha Mapinduzi, na wabunge hawa kwa umoja wao wametoa maamuzi ya pamoja. Wamesema sasa hivi tofauti za vyama tuziweke pembeni. Sasa hizi tuangalie kwanza maendeleo kwa wananchi wetu. Ukweli usiopingika, tuna mambo mengi ya kufanya. Mtwara vijijini kama jimbo na halmashauri ya wilaya Mtwara hatuna upungufu wa kazi. Tuna kazi kila kata na kazi zenyewe zipo nyingi. Na wito huu umetokana na kwamba katika mpango bajeti wetu wa mwaka 2020-2021 tuliwashirikisha waheshimiwa wabunge, tukawaambia hivi ndio vipaumbele na ndio vitu ambavyo viko kwenye mpango wa bajeti. Na waheshimiwa wabunge katika kuwashirikisha, ndio maana unaona mafanikio yote haya. Ni wamama mahiri, wamama wenye kujitambua, wanawawakilisha wananchi, na ni kweli uhalisia unaonekana, na hata ukienda kwenye miradi na hamasa ya wananchi inaonekana. Kwa kweli tunajivunia na hawa waheshimiwa wabunge tulionao, tunajivunia na Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba na Mheshimiwa mama yetu Wambura, mbunge wa viti maalum, japo kwa mkoa mzima, lakini amekuwa na ameteuliwa na Chama cha Mapinduzi kuhudumu katika jimbo la Mtwara vijijini. Na wote hawa wanamama wanafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu sisi wote tunatakiwa tutoe huduma kwa wananchi hawa wanyonge. Na ukweli usiopingika, wananchi wanasema kweli, na wamehamasika sana katika miradi ya maendeleo. Na sisi kama halmashauri, kwa kile chochote tunachokikusanya, ukweli usiopingika tunapeleka kwenye maeneo husika. Hatubaki hata na single cent, na muda wote tunashinda kwenye miradi kuhakikisha hizi huduma zinatoka zilizoboreka na zinaweza kutoa msaada unaoonekana.
Tumeona mchaka mchaka huu wa masuala ya elimu na ujenzi wa shule mpya badala ya kuongeza tu vyumba vya madarasa. Ndio maana au unaweza kusema sasa akina mama pamoja na wananchi mmeamua kutoka jikoni na kwenda kufanya kazi.
Ndiyo, tumeamua tufanye kazi na sio maneno. Utatuona hatuongei sana, lakini kikubwa tunafanya kazi na si kwa kumfurahisha mtu, kuhakikisha zile changamoto zetu tunazitatua kwa sababu uwezo tunao. Saizi tumevuna korosho, tumevuna ufuta, kwa nini tusichangishane basi tukatatua matatizo yetu? Na ndio jambo ambalo sisi tumeona tulipe kipaumbele.
Aliyekuwa haifahamu Mtwara Vijijini, unataka kumwambia nini Mtwara Vijijini ya sasa?
Kwa kweli, kwa aliyekuwa haifahamu Mtwara Vijijini, sisi ni hazina, ni halmashauri yenye rasilimali kubwa nchini. Kwanza, sifa ya kwanza, ina sehemu kubwa yenye bahari na vivutio mbalimbali. Tunakaribisha wawekezaji waje kuwekeza kwenye fukwe ya bahari ya eneo la Msimbati. Tuna bahari nzuri kweli na tuna bandari nzuri sana. Wananchi hima tunawaalika waje waone. Hiyo ni rasilimali mojawapo. Rasilimali nyingine ni gesi. Sisi ndio wazalishaji wakuu wa gesi, nchi inatembea gesi kila mahali. Ni sisi.
Danstan Kyobya ni mkuu wa wilaya ya Mtwara. Hapa anaeleza Uzuri wa bandari ya Mtwara na vilivyomo ndani yake.
Kusafirisha mizigo kupitia bandari ya Mtwara ni bei rahisi kuliko kupitia Dar es Salaam. Meli zikianza kumiminika pale, sisi kama halmashauri ya Mtwara tunafaidika, kama manispaa tunafaidika, Nanyamba tunafaidika, kama wilaya tunafaidika. Uwanja wa ndege bilioni 50 umekamilika ule uwanja, bado kidogo na maendeleo vichache, kwa ndege itashuka. Lakini sisi tunafaidika na barabara kutoka mjini pale Magomeni kwenda mpaka Mtiniko, Mnivata pale kilomita 50, bilioni 89 zimetumika. Lami halmashauri inayofaidika ni ya Mtwara, sio? Natoka pale na Liendero na ingia Mbawala, Mbawala na ingia Moma, Moma natembea mpaka na Nguruwe, na Nguruwe natafuta Mtiniko na mpaka Mnivata, si ndio? Lami ulikuwa ukitembea kule ni shida. Hata ukiomba sasa, naomba nikatiza kabarabara kutoka pale na Nguruwe kaende mpaka Mkunwa ni rahisi. Kwa nini? Kwa sababu makao makuu ya halmashauri. Mtu anaona kwamba hawa wana akili. Ukiomba barabara sasa tushafika Mkunwa, haiwezekani halmashauri haina hata kilomita 1 ya lami. Tunaomba kutoka hapa kwenda Mkunwa ziko kilomita 7. Tunaanza kutengeneza moja baada ya nyingine. Tunatenga, tunatengeneza, baada ya muda mfupi mambo yanabadilika. Yote yanaifanya sisi kwa makao makuu ya kanda ya kusini. Kwa hospitali nishazungumza, halmashauri ya wilaya pale Nanguruwe 1.8 bilioni. Pale na Panyani pale Mtimbwini bilioni 1.8 imeko tayari. Jengo la halmashauri pale na Nanyamba limejengwa bilioni 1.2 na change yake. Nimwambia tunajenga mpya pale Mkunwa. Kwa hiyo yote hii inatufanya sisi tuwe ndo kioo cha kusini. Na ndio maana hata viongozi wa kanda ya kusini wanafanya kwa kuna fursa za kutosha. Niombe ndugu zangu, wakati namalizia, tuna operation Ondoa Pori Ongeza Uzalishaji ambayo tumeanzisha. Kila mtu, vijana wote na maeneo yetu, muwe na ondoe mapori, nunua lima eka moja, na watu wa benki nawakaribisha na nyinyi muwe na mashamba. Kukaa kusini na wazuie kulima, si ndio? Na kulima vitu vingi sana tofauti, lima korosho, lima ufuta, ndio msimu wa kulima sasa hivi na mvua zilizopo. Lima mahindi, maharage, mpunga. Bonde la mto Ruvuma lina nafasi nzuri pale Kilambo, Tangazo, Mahurunga, kwenda mpaka Kitaya, mpaka Kilomba, Kianzo, tokezee Mnongoni. Sawa sawa, zote hizo ni wilaya ya Mtwara. Baada ya machache, ndugu zangu, nawatakia heri, Mungu awabariki.
Tuna maeneo makubwa kweli ya kulima na tunawaalika watu waweze kuja kulima na kuwekeza katika halmashauri yetu ya Mtwara Vijijini. Kwenye maeneo ya kilimo tunahamasisha wale wote waliohodhi mashamba makubwa, tunawaalika waje wayalime, kwa sababu wakati ndio sasa mvua zinaanza kunyesha, na tunafanya utaratibu kama hawataweza kuyamiliki hayo mashamba, basi tufate utaratibu kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 5 na namba 6 ya mwaka 1999 ili tuweze kuyataifisha, kwa sababu tuna mapoli mengi, tunafuga tu mbu na wanyama mbalimbali kama nyoka. Sasa inabidi tulime korosho kwa kisasa, tulime ufuta, kwa sababu sisi tunalima mpaka mpunga na tunalima nyanya. Kuna kata inaitwa Kitere, tuna bwawa tumepewa na Mungu, tunalima kweli nyanya na vitunguu. Lakini na mpunga, tuna mto Ruvuma unapita katika kata zetu za Mahurunga, Tangazo na Kitere, huko kwenye hilo bwawa tunalima pia mpunga. Kwa kweli sisi ni matajiri, tunajivunia na halmashauri yetu. Ukiachia rasilimali hiyo, tuna viwanda. Viwanda tunavyo na tunahamasisha wawekezaji kuja kuwekeza kwenye viwanda. Tuna eneo sasa tumelitenga, tunampongeza mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, ametusaidia kuwasiliana na TANESCO, wametuletea miundombinu ya umeme katika eneo hilo, na maji watatuletea pia RUWASA na MTUWASA. Kiufupi, halmashauri yetu ina rasilimali kubwa sana na tunajivunia kwa kweli na kuwa na halmashauri ya wilaya ya Mtwara, na wananchi wanajitambua kwamba sisi ni matajiri na nyuso za furaha, bashasha, hawajalishi chama. Na pale sasa hivi hatuangalii chama, sasa hivi tunaangalia wananchi. Tutakachokiweza tutakitekeleza.
Na tutakachoshindwa tutakiwekea mpango budget.
Unataka kuuambia ulimwengu kwamba kuna Mtwara mpya hapa kwako?
Ndivyo, hiyo ndio habari yenyewe na ni sahihi. Kwa furaha tuliyokuwa nayo Mtwara, lazima tuwaeleze hata wale wana Mtwara wenyewe warudi nyumbani, kumenoga. Mtwara kuchele, kuzuri kweli, na kuna mambo mazuri kweli, kunahitaji wawekezaji wengi, nafasi ipo, viwanja vipo kwa bei ya kawaida kabisa. Hata mwananchi wa kawaida ambaye anataka kuwekeza kiwanda chake hata cha kubangua korosho, kuchakata nyanya, kwa sababu tuna nyanya nyingi, yote yawezekana kwa Mtwara vijijini, Mtwara kuchele.
Mimi ni msimulizi wako Gordon Kalulunga wa Nyikani Online TV.